Visa vya unyanyapaa kwa watu wanaoishi na virusi vya ukimwi katika kaunti ya Garissa vimeripotiwa kuongezeka na kufikia asilimia 60. Mratibu wa Baraza la Kitaifa la Kupambana na Ugonjwa wa Ukimwi eneo la Kaskazini Mashariki, Wario Boru, amesema kutengwa kwa watu hao kumeathiri maisha yao huku wengi wao wakisusia hata chanjo dhidi ya COVID-19. Aidha, Boru amesema kuwa changamoto kubwa kwa sasa ni maambukizi mapya kwa vijana walio na kati ya umri wa miaka 15 hadi 25. Maambukizi hayo yanakisiwa kusababishwa na ukosefu wa uhamasisho haswa kwa wafugaji.
People have not accepted the condition. We are looking at people who are infected with different lenses. Ni kama wamefanya makosa kubwa sana, but remember you can get HIV in circumstances that are beyond you.
We have so many missed appointments, we have defaulters, we have loss to follow up, and this has interfered with the continuum of care for our clients. Stigma even, it interferes with disclosure.
Hata kwa familia yangu mimi nimezaliwa naye, nilikuwa natengwa. Jili watu wakati walikuwa wajui hiyo ugonjwa ilikuwa ugonjwa aina gani, walikuwa nadhani ugonjwa ya zinaa, ilikuwa ugonjwa ya laana, walikuwa nadhani hivyo. But mimi nilikaa mzuri, nikakaa mzuri, nikaendelea na dawa yangu mzuri, nikasikizana na daktari yangu mzuri. Lakini hapo nilikuwa mzuri, but nikienda kwa community nilikuwa nasumbuliwa sana.
There is a lot of fear. That client who's tested positive would look aside and say, please, I don't want anybody to know this information. As a healthcare worker, I have to keep that information because this is what I took an oath that I will not say anything. Even you, if you come and tell me who is it, I will not tell you unless that person gives me the permission and the go ahead.